Nawataka ninyi mkiri sasa, mmoja wenu kama anacho kizuizi cha kuwazuia msiunganishwe kwa halali na kwa katika hali takatifu ya ndoa, kwa kuwa jueni sasa kwamba watu waunganishwe kwa njia isiyoamriwa neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu, wala ndoa yao sio halali. Kama kuna jambo lolote kijana ama binti ambao unaona kwamba ni sehemu ya kutoka, unachomokea hapa, chomokea hapa hapa tu, kuliko kwenda kuingia kwenye mazingira ambayo umeshagundua kwamba sio sahihi. Kama kuna sababu yote useme ipo, kama haipo useme haipo.
Haiko.
Haipo.
Haya, binti naye amesema haipo. Hivyo hivyo alivyosema. Wapenda kuwa na mwanaume huyu au mume wako kukuoa, mkae pamoja kama ilivyoamuliwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika yale yote ambayo Mungu ataweka, na wengine wote utawaacha na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili. Jibu ni ndio au hapana?
Ndiyo.
Vigelegele tafadhali.
Wapenda kuwa na mwanamke huyu awe mke wako wa kumuoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu, utamlinda na kumtunza katika yale yote ambayo Mungu atawaweka, na wengine wote utawaacha na kuwa naye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili. Jibu ni ndio ama hapana?
Ndiyo.
Vigelegele tafadhali.
Basi mshikane mkono wa kuume, mkono wa kuume mshikane. Nakupa dakika moja mtazame kidogo, tazamani kidogo. Hakuna siku nyingine ya kujidai kama hii. Kwa hiyo mtazame, jicho namfinyia kidogo, tabasamu inatoka kidogo.
Oh wow.
Sawa eh?
Ndiyo.
Mimi
Mimi Esisombe wa Inde Doston
nakupokea wewe
nakupokea wewe Emerance Maunga
uwe mke wangu wa halali, kuwa nawe siku zote kutoka leo, katika hali zote ambazo Mungu atatuweka.
uwe mke wangu wa halali, kuwa nawe siku zote kutoka leo, katika hali zote za Mungu atatuweka.
Nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
Nitakupenda na kukulinda siku zote tutakavyoishi siku zote sisi wote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Mimi Maunga Busime Emerance
Nakupokea wewe
nakupokea wewe Doston
uwe mume wangu wa halali,
uwe mume wangu wa halali, kuwa nawe siku zote kutoka leo,
kuwa nawe siku zote kutoka leo, katika hali yote ambayo Mungu atatuweka.
katika hali yote ambayo Mungu atatuweka.
Nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
Nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Amen. Saa 6 isifike ukiwa kwenye sherehe. Wao wameshafika nyumbani. Sababu ndio imefungwa leo na tendo la ndoa linafanyika leo. Sio?
Amen, amen. Makofi tafadhali.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Sema si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Haleluya. Nyakati hizo Adamu alikuwa yuko peke yake, na baada ya kuwa peke yake akafanya kazi ya kuita majina vitu mbalimbali. Lakini baadaye Adamu alionekana kupungua kabisa, alihitaji mtu wa kuwa karibu naye. Na ndipo sasa Mungu akasema kwamba si vema huyu mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Tafasiri nyingine nasema nitamfanyia msaidizi atakayemfaa. Naomba nitumie neno atakayemfaa. Haleluya. Mungu alipomuumba mwanadamu, kama nilivyotangulia kusema kwamba alijikuta yuko peke yake, Viumbe wengine wote waliumbwa wawili wawili, wawili wawili, wawili wawili, lakini mwanadamu alikuwa peke yake. Na sasa ndipo Mungu anamwandalia Adam kupata mke. Njia ambayo Mungu aliyotumia ni kupata usingizi. Baada ya kupata usingizi, alipotoka kwenye usingizi akakuta kuna mwanamke yuko pale, na ye mwenyewe akasema, huyu ni nyama katika nyama zangu, mifupa katika mifupa yangu. Na akasema hivi, mwanaume atamwaacha wazazi wake, ataambatana na mkewe. Watu wengi tunapenda kusema eti mwanamke, aliyesema pale ni mwanaume. Sasa kwa nini alisema mwanaume? Hili ni taifa sasa limeanza. Na kama ni taifa limeanza, niwaombe sana kwanza wazazi wa pande zote mbili mtambue hivyo na muwe tayari kuwasaidia, lakini msiweke amri zenu katika ndoa hiyo. Amri utajipangia wenyewe. Naomba nirudie, macho makavu kabisa. Muwashauri tu, lakini msiweke amri zenu katika ndoa hiyo. Mimi na mama yako tunaishi hivi. Sawa. Wewe ni wewe, yule ni yule. Nitakupa hata mfano kidogo tu. Tofauti kati ya Nabii Yeremia na Nabii Elia. Elia ukimchezea moto unawaka, si ndio? Yeremia alikuwa anakamata wanapeleka wanakotaka mpaka anafungwa. Kwa hiyo usifikiri wewe ndiye huyu, hapana. Wewe muombee na umshauri, lakini usimpe amri. Kuna ndoa ambazo mwanamke anapofika anakuwa ameolewa na familia yote. Shemeji mtu ana amri, baba mtu ana amri, nani ana amri? Hapana. Mimi mke wangu, kama baba anataka kutuma kitu akipate kwa mke wangu, anapitia kwangu. Tuko pamoja? Alo, tuko pamoja? Anapitia kwangu. Tuko pamoja eh? Na hata mimi baada ya kumwoa mwenzangu, baba alipokuwa anamhitaji mke wangu akafanya chochote pale nyumbani, alikuwa anapitia kwangu. Alikuwa mwambii moja kwa moja. Kwa hiyo kwenye ndoa tunapokuwa, una moja kwa moja kwa binti yako unatoa amri, kwa mtoto wako wa kiume unatoa amri, ile ndoa unaingiza tatizo ambalo wewe hutajua. Lakini kuna siku utatambua kwamba ile ndoa ina tatizo tayari. Sasa hivi kinachoongoza mahakamani ni talaka. Tangia mwaka uanze kuna talaka 4000 zimeshatolewa. Na hizi talaka nimesema za Wakristo 4000 zimeshatoka. Karibu kila mwezi kuna mashtaka kama 2000 ya ndoa. Wengine mpaka wanachomana na kuuana. Nini? Kuna mdudu wa pili aliingia. Maana kama walipendana hakuna sababu ya watu wauane tena, waende kushtakiana tena, haipo sababu. Kwa hiyo sisi tuwaombee, na ninyi wanandoa kaeni kwenye kamba tatu, wewe na huyo na Mungu. Ukitaka kusikiliza huyo anasemaje, huyo anasemaje, sasa hivi utampoteza huyo. Na anaweza kuja mtu akwambia, unajua yule mwanamke uliyemuoa yule fulani ndio yuko hivi na hivi na hivi, kumbe anataka aende amchukue huyo. Unaona, unaingilika, kweli ni muache, kweli ni muache. Ukitupa tu unajua kupata taarifa baada ya pengine miaka mitatu, wanao wanaishi Zambia huko. Kumbe rafiki yangu, kumbe ilikuwa ni hivyo. Hapana. Marafiki sio wote wanaowachekea kwamba watu wanatokea mema. Kuna wengine ambao si wema. Hata Wakristo, kwani Yuda alikuwa mpagani, alikuwa Mkristo? Si ndio alimuuza Yesu? Alikuwa mpagani? Msina alibatizwa na yeye. Kwa hiyo hiyo hapana. Neno la Mungu liwasaidie, liwajenge, liwaimarishe.